Naitwa Alex. Siwezi nikasema ni mara ngapi, maana ndo mazoea
Waga unakuja kushevu mara kwa mara.
mara kwa mara ndio.
Na huduma yake labda unaionaje?
Huduma iko vizuri sana. Kama mnavyoona tu, ukifika unachomwelekeza na ndo anachokufanyia.
Okay. Na labda mtu mwingine atakuwa anajiuliza kijana huyu asikii, na kuongea kwake labda aongei, na waga mnaelewanaje hapa katikati ili aweze kufanyia kile ambacho nataka wewe katika kushevu?
Katika kushevu unapokuja yeye anakuwa anakusikiliza wewe. Kama ufahamu lugha yake ambayo anatumia, atakuwepo hata mtu mwingine, ataenda kuchukua hata mtu huko ili mradi afanye kile kitu ambacho unachotaka wewe. Hapendi kufanya kitu ambacho hutaki, ambacho ukitaki, kwa sababu anahisi atapoteza wateja, na kupoteza kwake wateja ndo tayari uchumi wake unashuka.
Ni watu wa aina gani ambao wanapenda sana kuja kufanyia huduma?
Yaani kwa yeye habagui mtu wa design yote, kiziwi, mtoto mkubwa, bibi, kijana, wote anahudumia.
Na watu waga ni wengi pia.
Wengi ndio.
Na bei waga ni pesa kiasi gani mnalipa?
Bei ni kama ilivyo hapo ndo unavyofanya hivyo.
Huwa uendi sehemu nyingine tofauti na hii?
Hapana, naweza nikaenda huko akanifanya jinsi, japokuwa yeye anakuwa anasikia, anaona, sio kiziwi, lakini kutokana tu na jinsi unavyomwekeza anakupeleka tofauti. Lakini hapa japokuwa ana mapungufu, lakini yuko vizuri sana. Kiukweli yupo vizuri.
Bwana, inakuwaje?
Bwana safi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Bwana kweje?
Kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa jina naitwa Sharifu Usama.
Waga unakuja kushevu kwa kijana huyu Shabani ambaye ni kiziwi. Waga unakuja?
Naam, ndio. Nakujaga lakini wanatumia kuna viwembe mimi natumia sana, wakati mwingine na shave na kwa staili ya viwembe na kwa staili ya mashine.
Kwa hiyo ni mtaalamu sana wa kushevu kwa wembe na mashine.
Kwa wembe na mashine ni mtaalamu sana kwa kweli. Kwangu kwanza moja iko poa, iko vizuri, especially na watu vile vile wameshamzoea. Unaona? Watu washamjua kwa sababu ni watu wameshamjua kabisa pale kwa bubu ukienda anakuelekeza, unamwambia mnyoa kupunguza mnyoa vipi. Yeye kashaelewa moja mbili tatu. Anaweza kaja mwingine mtu akawa naye ananyoa hapa na anaongea vizuri kwa sawa, lakini inafikia wakati stage anaweza kumzoea yule ambaye kwa sababu anaongea, au sio bwana? Kwa hiyo kuna tofauti, au sio bwana? Lakini bubu ndio watu washamzoea, kadhalika nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio watu waenda naye hivyo hivyo. Inshallah.
Na imezoeleka kwamba hao waga ni wakorofi, kwamba ukiona bubu ni mkorofi. Nyie waga mnapata huduma aje? Waga mnapiga na story pia au yuko tofauti na wengine?
Kwa kweli iko tofauti. Kwa ukorofi moja kwanza hana ukorofi. Ni mtu mmoja anajiheshimu na anajipenda na ofisi yake vile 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 anaipenda. Au sio? Kwa swala la ibada yuko vizuri, anakwenda kufanya ibada zake, anafunga nani yake, anaenda zake kufanya ibada yake, anarudi anakuja kufungua ofisi yake. Watu wameshamzoea, ana ukorofi na mtu. Toka mimi nimefika hapa, kiukweli sikumuona anagombana na mtu, ana tena ukorofi na mtu. Kwa kweli ni watu wengi, wengine wanatoka kwa Mchaga huko, wanatoka huko wengi sana wanakuja, kwa sababu nakuta mabubu vile vile wanakuja wengi sana mpaka hapa kwake kumtembelea, na watu wanatoka mbali mpaka mjini, wengine wanakuja kushivu huku kwake. Kwa kutokana wameshamzoea, unaona. Kwa kweli kifupi, yani kipaji anacho kwanza, moja kipaji anacho. Unaona. Kwa hiyo mtu kashazoea, anajua mimi siwezi kwenda kushevu nandi saloni nyingine, acha nikashevu kwa sababu kila kichwa cha mtu kashakizoea. Unaona, watu wanakuja wa mbalimbali, lakini unakuta akishanyolewa mara ya kwanza anajua hapa na imeshevwa vizuri. Kwa hiyo atakuja siku nyingine kashamkariri. Anaona ushevu wake, staili yake na nini, anajua kabisa kwamba ataninyoa vipi, atanitumia kitu changu vipi.
Okay.
Mke na naye, mke anaye na ana watoto, ana mtoto mmoja. Mke wake alibahatika kuzaa watoto wawili kiukweli. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu aliwapenda wale watoto.
Walikuwa ni mapacha.
Walikuwa mapacha wawili, wa kike na wa kiume. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawahitaji wale watoto wale hewa.
Okay, na mke wake pia ni kiziwi.
Mke wake naye vile vile ni kiziwi, na anaelewana, ila mtoto sio kiziwi. Baba yake kiziwi, mke wake naye vile vile kiziwi.
Na mtoto ni mkubwa sana.
Mtoto sio kiziwi. Mtoto ana miaka labda miwili hivi. Kiukweli itamsaidia kwanza vizuri, mtakuwa mmemuokoa, atakuwa ni yani atakuwa ameokoleka kwa jazi moja kubwa sana. Unaona? Kwa sababu kama watu wanapita na isitoshe wana uwezo na uwezo wa kumsaidia mtu wanao, alafu wanamuona wanadidimia chini. Mtu ambao kwanza mmoja kajiajiri mwenyewe kama yeye kipaji, ana kipaji kajiajiri, ndio maana akaamua kutengeneza kibanda kake cha kutafuta riziki yake yeye na familia yake. Hakwenda kukabacha mtu kule, hapana. Yeye mwenyewe kaona cha miaba ndio kutasaidia, unaona. Lakini akapata support ya kweli ya kuinuka juu, ina maana kwamba itakuwa imemsaidia kiasi kikubwa sana, tena kiasi kikubwa sana kimemuinua yeye kama yeye, na vyombo nini akatafutiwa na mashine nini, saloni ikaongezeka kwa kubwa, ikawa mambo vizuri kabisa. Yani itakuwa kidogo zaidi mnyanyua yani.
Kwa hapa ana muda gani anafanya kazi hapa? Labda miaka ni miaka, yani ni mzoefu sana hapa au
Ni mzoefu.
Kwa sababu mimi nimekuja hapa nimemkuta ni mzoefu yani kiujumla yani.
Okay. Labda neno la kuambia Watanzania ambao wanamtazama, wanatamani kumsaidia ama kumfanyia chochote kile, unaweza kuambia nini Watanzania?
Kiukweli wenye uwezo waliojaliwa kidogo wamwangalie kwa jicho kubwa sana. Yani wamwangalie kwa jicho kubwa sana ili kumsaidia huyu naye, unaona bwana. Isitoshe mtu alishakuwa na familia yake na familia na nini, waangalie sana kwa upande wake kuweza kumsaidia sana yeye. Unaona, na vile vitu ambavyo anavihitaji kama vipi wamkamilishie tu manandi yake, manandi vitu vyote wamrekebishie, wamkabidhi, wamwachie hapo, atajua cha kufanya nini yeye kama yeye sasa. Lakini supporter asiache kumpa supporter.